Mtazamaji wa Global TV Online, hii inaitwa Global TV na mimi naitwa Isri Mohamed, na leo tumekuja huku Morogoro Dumila ndani ndani, lakini aliyetuleta huku hasa ni tukio la Mama Jackson kukabidhiwa nyumba. Na kama utakuwa una kumbukumbu, miezi michache iliyopita ni kwamba Watanzania na vyombo vya habari kwa ujumla viliripoti tukio la Mama Jackson kupata mtoto ambaye ana jinsia mbili, zikawa zimezua utata na jinsia ya kike na ya kiume. Lakini Mama Jackson alikuwa bado hajapata mwafaka, hajajua aingilie wapi ili mtoto wake aweze kubakia na jinsia moja kama watoto wengine wanavyokuwa. Na hivyo ndivyo ambavyo tukio hilo lilimgusa Katibu wa Wambea na akalichukua akalileta kwa Watanzania, na hatimaye Watanzania wamemsaidia Mama Jackson na leo amekabidhiwa rasmi nyumba. Mama Jackson, habari yako?
Salama za kwako?
Salama, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Umeiona nyumba yako?
Nashukuru kwa Tanzania kunisaidia mpaka nimepata nyumba hii, nimepata makazi pa kukaa.
Kwanza Mama Jackson, tuanze. Jackson ni mtoto wako wangapi kati ya watoto wangapi?
Wanane.
Una watoto 8. Jackson ndo wa mwisho wa 8. Hao wengine wako wapi?
Wapo hapa hapa.
Na baba hatujamuona kwenye hili tukio.
Sasa sielewi.
Yuko wapi baba? Baba Jackson.
Sasa hapa ndo sielewi, manake mimi nilikuwa na watoto wangu, baba yao alikufa, aliniachia watoto wangapi? 6. Baba yake nikazaa nao watoto wawili. Huyu hapa unamuona, huyu hapa na yule Jackson. Baadhi ya hapo huyu baba yake tena nikamkuta na watoto wake wangapi? Watano, ambao wawili wengine ndo wale pale. Ndo watoto wa baba Jackson.
Kwa baba Jackson waga mnaishi wote?
Yaani mimi tulikuwa tunaishi wote, hata tukio linatokea ndo tukakaa, mtoto wake ndo huyu naweza naye wa kwanza, ila baadhi ya hapo ndo nilikuta na watoto wake watano.
Ni kwa Jackson peke yake ndo umempata mtoto mwenye kuzaa jinsia mbili au hata watoto wako wengine uliozaa?
Hapana, ni Jackson tu.
Nini ambacho kilitokea hiyo siku ambayo unapata mtoto na mpaka kuambiwa na jinsia mbili, na madaktari walikuambia nini? Kwa kifupi tu tupate kujua mwanzo wa hili tatizo.
Yaani huyu mtoto nilivyojifungua, wakaja kuangalia hospitali pale ya St. Joseph. Wakaja kuangalia wakamwona mtoto kama ana tatizo fulani. Hapa kulikuwa kuna kidonda. Hapa alikuwa hajulikani jinsia ya kike au ya kiume. Ndio baadhi ya hapo wakasema katika tatizo aliyokuwa nayo sisi hapa tutashindwa, muende Morogoro, ikishindikana Morogoro muende wapi? Muhimbili. Nikampa majina mawili, nikasema akiwa mwanamke nitampa Jacqueline, akiwa mwanaume Jackson. Bahati nzuri tulipokwenda hospitali kumwangalia, wakasema huyu mbona ni Jackson, ni mtoto wa kiume sio wa kike, wakampa jina nani? Jackson.
Kwa mpaka anapewa jina la Jackson lakini bado alikuwa na jinsia mbili.
Alikuwa haeleweki, yani jinsia ya kike au ya kiume. Ila vile mbegu zilikuwepo ila
Madaktari wakimpima walikuwa wanaona ana mbegu za kiume. Kwa hiyo mkaelekea safari kwenda Morogoro mjini sasa. Morogoro mjini ikawaje?
Nilipokwenda pale Morogoro mjini wakamwangalia, sema tatizo hili hatuliwezi, inabidi uende Muhimbili. Nikabaki sina chochote, maisha yangu ya shida. Nilikuwa na vieneo ndo nikauza hicho kieneo tulikuwa tunakaa, niliuza kwa ajili ya matatizo ya Jackson. Ndo nikabaki na mtoto. Bahati nzuri akatokea huyu katibu.
Na kabla hatujafika kwa Katibu, wakati ana hizo jinsia mbili, ni kwamba alikuwa anaumwa, yani akikaa anaumwa au sasa na swala la kwa mfano choo, mkojo ulikuwa unapitia wapi?
Yaani mkojo ule ulikuwa unashuka tu. Namuona tu nikivasha nguo analoana, nikivasha nguo analoana.
Lakini hujui mkojo unatokea wapi.
Hajulikani. Ila njia kubwa ilikuwa tu ya wazi, ila hapa nilikuwa sielewi, yani ukimvalisha tu unamwona tu kaloana. Kwa hiyo nilikuwa sielewi.
Na vilikuwa haumii, alalamiki labda kuumia, labda homa nini.
Hamna, yani zaidi hapo naona zaidi kwa kifua kinambana, kikonda kinambana, nikimpeleka hospitali kichomwa sindano limonia, basi ndo homa yake ni kubwa hiyo hiyo.
Lakini kwa ile situation ya kwamba ana jinsia mbili haijawahi kumletea matatizo.
Hamna, yani naona tu alipata tu homa tu, kuharisha tu na kutapika. Nikaenda kule Muhimbili nikalazwa, lakini ndo akapata nafuu.
Morogoro mjini hospitali ulivyoenda walikwambia kwamba inawezekana Jackson kufanyiwa operation na kubaki na jinsia moja, au walikwambiaje kama ukienda huko Muhimbili?
Mimi waliniambia hatuwezi, inabidi uende Muhimbili.
Ndio jibu alionipa.
Na katibu wa Wambea ulikutana naye vipi? Alikujuaje juaje mpaka ukafanikiwa kujengewa nyumba leo?
Kuna mtu mmoja alikuwa ananisaidia, alikuwa tunakaa naye jirani. Sasa nikimbadilisha mtoto anamuona, ndo akasema tatizo hili kwa kufanya nini nikusaidie. Ila baadhi ya hapo yani watu walikuwa wanasema alikuwa hasikii, ila siku akajionea yeye mwenyewe ndo akanisaidia mpaka akapatikana Tanzania nzima. Na Gladi ndo akatuma pasi wake wa kwanza, mara pili akaja kunichukua Gladi. Ila kabla ya hapo walikuja watu wengi.
Kabla hujakutana na Gladi na mtoto akafanikiwa kufanyia operation, Jackson sasa hivi ana umri gani? Kwa maana hilo tatizo amekaa nalo akiwa na umri gani?
Sasa hivi ana mwaka mmoja na miezi 6.
Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja na miezi 6 Jackson alikuwa anaishi na hizo jinsia mbili.
Hapana, mwezi wa 7 alivyochukua tarehe 7, mwezi wa 8 wakamfanyia operation hiyo.
Kwa hiyo ni zaidi ya mwaka mmoja amekuwa akiishi na jinsia mbili. Kwa nini ulikaa kipindi chote hiko, labda ulivyoambiwa uende Muhimbili hukwenda? Kwa nini ulikuwa muda wote huo uko kimya?
Sina chochote nitafanyaje? Nilikuwa sina chochote cha kutembelea Muhimbili wa kuingilia.
Na baba wa mtoto?
Naye ndio hivyo hivyo alikuwa naye ndio hivyo. Maisha yetu ya shida. Hata hayo matatizo tu alikuwa anasema kama kula upata kula. Yaenda kate vikuni. Kwa ajili mimi kwanza nilipojifungua Jackson mwaka juzi mwezi wa 10 sijalima mpaka sasa hivi. Kwa hiyo alikuwa anaenda kata vikuni, tunakuja anauza, tunapata, tunakula na watoto.
Na ukiuliza labda kwenye familia yenu au kwenye familia ya baba Jackson, hakuna mtu ambaye before amewahi kuwa na hili tatizo, labda kusema ni tatizo la kurithi?
Amna. Hakuna upande wa baba wala kwa mama. Amna.
Na Muhimbili ulivyofika ilikuwaje sasa?
Wakamfanyia operation ya kwanza.
Amefanyia operation ngapi jumla?
Na hii tulivyokwenda sasa hivi ya pili.
Walikupa labda nafasi ya kukuuliza kwamba unatamani mtoto wako aachwe na jinsia gani, au madaktari walisema kwamba jinsia ambayo inatakiwa ibakie hapa ni ya kiume peke yake, au kwa nini amebakia na jinsia ya kiume?
Walivyomuona vile vimbegu vyake wakasema huyu ni mtoto wa kiume. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Kwa sasa hivi hali ya Jackson ikoje?
Sasa hivi anaendelea vizuri na kile kidude kinaanza mpaka kilikuwa kwa ndani, sasa hivi kinatokeza. Hata sasa hivi tulivyokwenda wamejaribu kukinyoosha kinaonekana.
Kwa ile jinsia ya kike imepelekwa wapi?
Hamna. Walisema tu ile kile kidonda tu ilikuwa kama ni kidonda kisio jinsia ya kike, ila ilikuwa ni matatizo tu ya kwake, ila ni mtoto alikuwa kiume. Kwa hiyo jinsia ya kike ilikuwa hamna.
Umekabidhiwa nyumba leo. Sijui, unajua ulikuwa haujui, tangu tuko njiani tunakuja ulikuwa haujui. Umejisikiaje kwanza? Umeipokeaje hii nyumba? Nini unaweza kusema?
Yaani nashukuru kwa Tanzania nzima walivyonisaidia na zoezi hili mpaka nafikia hatua hii, nimekabidhiwa nyumba. Nashukuru Mungu, na mlivyoona kule ndani, Mungu azidi kuwabariki, kuwaongezea ili asaidie wengineo. Na mshukuru katibu pamoja na Tanzania nzima. Mungu azidi kuwapa nguvu ili na kusaidia na wagonjwa wengineo kama mimi nilivyopata kusaidiwa matatizo haya.
Katibu wakati anakukabidhi pale nyumba akakwambia usije ukadanganyika, ukauza, ukanini, umemsikia lakini katibu?
Nimemsikia. Siwezi nikauza wala siwezi nikadanganyika. Kwa ajili imejulikana na serikali wote Tanzania nzima. Kwa hiyo hakuna mtu atakayenidanganya.
Haya Mama Jackson, tukutakie kila la heri. Mungu amkuze vyema Jackson, pamoja na hii mitihani mlioipata, Mungu amkuze vyema na uitunze nyumba yako. Umejengewa nyumba nzuri, uitunze nyumba yako.
Nashukuru kwa hiyo.
Na 7 mwaka 2021 itabaki kwenye historia ya maisha ya Mama Jackson kwa sababu amefanikiwa kukabidhiwa nyumba yake kama ambavyo unaona, lakini pia mtoto wake amefanikiwa kufanyiwa operation na kubakishwa na jinsia moja tu ya kiume. Ukimsikiliza Mama Jackson kwenye mahojiano ambayo amefanya na mimi kupitia Global TV Online, amenisimulia kwamba alikuwa na eneo lake mwanzoni, lakini baada ya Jackson kupata maradhi ikabidi aliuze lile eneo ili aweze kumpeleka mtoto hospitali. Matokeo yake pesa zikaisha bila mtoto kupona. Kwa hiyo Mungu ni mwema kwa Mama Jackson kwa sababu nyumba amekabidhiwa, lakini pia mtoto amefanikiwa kubakishwa na jinsia ya kiume.
Kutoka Morogoro Dumila huku ndani ndani, nimeambiwa unaitwa mtaa wa Kigamboni. Mimi naitwa Isri Mohamed, endelea kutazama Global TV.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073 popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.